Mulembe handi. Muli moyo.
Rais William Ruto anaendelea kumkosoa vikali aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua katika ziara yake ya magharibi mwa Kenya, na ametoa sababu za Gachagua kung'atuliwa.
Ati nasikia kuna wengine watu matapeli wanaanza kusema ati nimeanza siasa. Nimeanza siasa gani? Hii kazi ya stima ni ya siasa ama ni mambo yenu? Mambo ya barabara ni mambo yenu ama ni mambo ya siasa? Mambo ya aggregation hapa ya vijana hawa wapate kazi ni mambo ya siasa ama ni mambo ya maendeleo? Hawa watu wangoje, maneno bado. Mambo ni mbichi, mambo bado. Wangoje ama namna gani? Tuko pamoja jameni? Wangoje kwanza, wacha tupangane na maendeleo. Kuna siku siasa itafika na tutajua vile tutafanya. Ama namna gani?
Rais vilevile amewasuta wapinzani wake na kusema anazunguka nchini kwa minajili ya maendeleo na siyo siasa, na amesisitiza kuwa hakuna atakayemtisha katika azma yake ya kuiunganisha taifa.
Wale viongozi wote wafisadi, wale incompetent, wale viongozi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea. Ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje watu wa Busia?
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamemkashifu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusiana na kiinua mgongo walichopewa wakulima wa miwa.
Why is it good for tea farmers to get bonus? Coffee farmers kupata bonus? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwani nyinyi mkilipwa jasho yenu ni hongo? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? We want to tell you, Mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo, rafiki yangu, if you continue telling lies about others, we'll be constrained to tell the truth about you. And that truth will be very painful to you.
Tunauliza Kalonzo, pilipili usiyoila ya kuashia nini? Tunaelewana hapo? Kwa sababu wakulima wamepata nafasi, wajimudu wameumia kwa muda mrefu, badala yeye kusherekea, yeye analalamika. Na hawa wakulima wametoka kule South Nyanza mpaka hapa Busia, mpaka Muhoroni, mpaka Mumias, mpaka Nzoia. Wengine wako Transmara, wengine wako mpaka Trans Nzoia. Jameni, shida yako ni nini?
Sisi very hard working people tumekuwa hapa tumeumia mambo ya miwa for mistakes that were not our own. Sasa tumepata rafiki anajaribu kutusaidia kutatua, na wewe sisi tukijaribu kutatua shida zetu unaanza kutuambia ati tumehongwa.
John Makuba, K24 TV.
Moyo muli balamu.